Hiki ndio kile kitu ambacho tunakiita uzalendo, namna ya kuweza kusimama na kuweza kutetea nchi yako katika mazingira yoyote. Haijalishi kwamba kuna wale ambao wamekata tamaa ama kuna wale ambao wamekufa moyo, lakini ukiwa na roho ya uzalendo ndani yako ni rahisi sana kuweza kujitoa na kuweza kukomboa nchi yako. Ukiangalia katika historia ya mataifa mengi katika Afrika, kuna watu baadhi ambao walikubali mateso, walikubali kufa, walikubali kuwekwa gerezani ili tu nchi zao ziweze kukombolewa. Ukija katika upande wa Tanzania utakutana na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Yeye alikubali kuhakikisha kwamba anafanya mbinu yoyote ya uzalendo, kuhakikisha anawafukuza wakoloni, kuhakikisha anafukuza watu ambao walikuwa wanawaita ni mabeberu, ili kuipa nafasi nchi ama kuwapa nafasi wazawa waweze kutawala nchi yao na ardhi yao. So alipokubali kwamba hatakubali kutawaliwa, ndipo alivyovaa roho ya uzalendo na kuweza kupigana na wakoloni na kuweza kukomboa nchi ya Tanzania. Mpaka leo Tanzania inajitawala na mataifa mengine pia. Lakini ukienda katika nchi ya South Africa ama Afrika Kusini, utamkuta mzee wetu Mandela, ambaye yeye alikubali pia kuhakikisha kwamba anasimamia falsafa ya Waafrika ama falsafa ya uzalendo, kuhakikisha nchi inakombolewa. Kama kuna jeshi ambalo naweza nikasema kwamba nina mimi moyoni nalikubali, ni jeshi hili la wazalendo wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Haijalishi wana silaha, haijalishi wana uwezo kiasi gani, wao wamejitoa kwa ajili ya kupambana na uasi na kupambana na kila aina ya uasi ndani ya nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, kuhakikisha wanaleta amani, kuhakikisha wanawapa Wakongomani maisha mazuri, kuhakikisha uhuru unapatikana katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Sio kwamba hili jeshi la wazalendo ndio jeshi pekee la ukombozi, hapana. Lakini ukiangalia namna wanavyojitoa na namna ambavyo jeshi la FARDC wanajitoa, naweza nikasema kwamba kuna utofauti mkubwa kidogo, kwa sababu FARDC wao ni, naweza nikasema kwamba wao ndio kila kitu, kwamba wao wana vifaru, wao wana silaha, wao hata bajeti ya taifa inapokuja basi inaangukia kwenye jeshi la FARDC, kwa sababu ndio jeshi la wananchi official. Lakini hawa wazalendo ni watu tu kutoka mtaani, ndani yao kuna wanajeshi, lakini ndani yao kuna watu wa kawaida kabisa ambao hawajawahi kupita hata mafunzo. Ni spirit tu kutoka kwa watu fulani ambao wanatamani kukomboa nchi yao, wanatamani nchi yao ipate neema ya amani, wanatamani tu ndugu zao wasiweze kufa, wanatamani kuona kwamba wanapigana na uasi wote katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. So ndio maana wamejiunganisha, lakini wengine humo humo wanapata mafundisho. Unapojiunga unapata mafunzo, kwa sababu kuna wale ambao ni wazoefu wa kijeshi, maana hata pia jeshi la wazalendo linaongozwa pia na wanajeshi ambao wana mafunzo mazuri ya kijeshi. Kwa hiyo utaona namna ile kwamba ni watu wanajitoa. Sasa wamekubali kwamba hatuwezi kukubali, wameamua kwamba hatuwezi kukubali kuona nchi ya Kongo inaenda mikononi mwa M23. Kama unavyoona M23 wamekuwa wakifanya dhiaka sana, kuchana picha za Felix Tshisekedi, rais wa Kongo, na kusema kwamba ameharibu nchi na vitu kama hivyo, lakini wazalendo wakaamua kwamba tutapambana. Hivi sasa wameanza safari kuelekea Goma, kuelekea Bukavu, kuhakikisha wanapambana na M23 na kukomboa miji yote miwili na kukabidhi kwa serikali.
Kwa hiyo hii tunaona kwamba ni juhudi binafsi, acha Mungu awatangulie, acha wakapigane kwa ajili ya maslahi ya taifa lao. So nikiripoti kutoka hapa katika channel yetu, ni kuombe usubscribe, ulike na kucomment kwa ajili ya taarifa mbalimbali. Asante.